Kwa sasa au siku hizi kama mtu ukikaa bila kazi au ajira, basi kuna asilimia kubwa utakuwa unajitakia wewe mwenyewe kwa sababu teknolojia na sayansi vimeweza kurahisisha maisha. Sasa kupitia hii mitandao ya kijamii ambao unazipata taarifa hizi, unaweza ukatengeneza pesa na ukalipwa na ukawa tajiri ukaingiza hela nyingi tu vizuri, kutegemea na wewe utakavyofanya kazi, lakini watu wengi hawafahamu. Sasa leo nimekuja kukupa maelekezo mafupi na kukupa taarifa kuhusu mitandao ya kijamii. Kwa sasa hivi mitandao ya kijamii kama YouTube, Facebook na mingine mingi, lakini mimi nitaongelea YouTube na Facebook. Sio tu inatumika kwa ajili ya mawasiliano, bali pia ni fursa ya kujenga na kuongeza uchumi wa watu. Kushiriki maudhui ambayo yanachagiza ubunifu yanaweza kusababisha mtu kuingiza pesa, na hii ni njia ya kisasa kabisa na watu wengi wanaitumia kwa ajili ya kutengeneza pesa. Hapa tutaangalia jinsi ya kuanza YouTube pamoja na Facebook. Yaani hii mitandao miwili YouTube pamoja na Facebook, ni jinsi gani unaweza ukaanza na mwisho wa siku uanze kukulipa na kupata pesa na kuwa kama umeajiriwa au kuwa zaidi ya mtu ambaye ameajiriwa. Tunawaona watu wengi sasa hivi wanafanikiwa kupitia hii mitandao ya kijamii. Kuna mtu anaitwa J, huyu nani wanamuita Omondi kitu, Jmondi, ya Jmondi. Huyu Jmondi ni mtu ambaye amefanikiwa sana kupitia hii mitandao ya kijamii na sasa hivi ana trend sana huko duniani. Kuna watu wengi hawa kina Kramo, kina nani, hawa wote wanaotoa maigizo, wanatoa taarifa, wanatoa habari kutuhabarisha sisi, ni watu ambao wameona faida hii mitandao na wao wameamua kuitumia kwa ajili ya faida. Sasa mimi leo nitakuletea ni kwa nini au ni kwa jinsi gani uweze kuitumia Facebook na YouTube kwa ajili ya kukupa malipo au kukufanya ulipwe na kuweza kujiajiri kwa staili hiyo. Usije ukalalamika hauna ajira. Sasa jinsi ya kuanza na kupata mapato kupitia mitandao ya kijamii ambao ni Facebook pamoja na YouTube ni rahisi na ni ngumu pia kama hautazingatia au kama hautafuatilia na kutaka kupata elimu. Kwa YouTube channel, kitu cha kwanza unapoingia YouTube unatakiwa ujue kwanza kama umeingia kwa ajili ya kutengeneza channel au umeingia kwa ajili ya kutengeneza account uanze sasa kujiajiri. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue kwamba nataka niingie YouTube nitengeneze hela, nijiajiri kupitia YouTube. Kwa hiyo natakiwa nijue kwamba nataka niwaambie watu nini au nataka niwajulishe watu nini. Si tunaelewana? Yaani ni kama mada, unachagua mada ni mada gani ambayo unataka watu wajifunze kupitia wewe au ni kitu gani unataka uwafikishie watu. Hilo ni wazo. Na hapa unatakiwa utumie utulivu mkubwa kwa kufuatilia ni kitu gani ambacho kipo marketable au kina soko, ni kitu gani ambacho watu wengi wanapenda kukifuatilia. Vipo vitu vingi sana, kuna habari, kuna umbea, kuna mpira, kuna mziki, vitu vingi sana. Lakini pamoja na kuwepo hivyo vitu vingi, maana yake pia kuna watu wengi wanavifahamu hivyo vitu. Kwa kama wanavifahamu watu wengi pia, kama utavichagua hivyo vitu basi unatakiwa uchague njia bora ya kuviwasilisha hivyo vitu, yani kwa utofauti zaidi, ili uweze kuwavutia watu wengi. Kwa mfano, kama unataka kutoa taarifa za habari au kutoa habari, unatakiwa ujue kwamba kuna watu tayari wanafanya hizo habari kama kina Millard Ayo, kina Global TV Publishers. Sasa wewe unakuja kwa utofauti gani? Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kufanyia kazi. Tambua mada unayopenda na unaijua vizuri, kama vile labda chakula, teknolojia, vichekesho au maisha ya kila siku. Lakini pia tafiti lazima uzifanye kwa ajili ya kujua kwamba unatakiwa ufanye nini. Kwa mfano hapa kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvitumia kufanya utafiti kwamba ni kitu gani ambacho kwa sasa hivi naweza nikakifanya au watu wanakipenda kupitia YouTube search bar au TubeBuddy. Hii zote utazitumia. Hii haihitaji msomi, mtu yoyote anaweza akafanya. Tutaendelea kuelekezana. Kitu cha pili, baada ya kujua unataka uwafikishie watu nini, tengeneza chaneli yako sasa. Baada ya kumaliza kupata mada, ushapata mada, nataka nifanye nini, au hujapata mada pia, kitu kikubwa zaidi kwanza ni kutengeneza chaneli yako, ambao chaneli yako utafungua YouTube kwenye upande wa account, nafikiri kwenye account yako pale, kisha utaanza kuset up channel yako. Lakini hiyo nao pia tutaelekezana. Lakini unaweza pia ukaunda Google account, ukatumia ile Google account yako. Simu yoyote kabla hujaanza kuitumia lazima utengeneze Google account. Hiyo Google account, kisha baadaye utaingia YouTube, ambapo YouTube kwenye upande wa account utaibadilisha, utatengeneza channel au utabonyeza create channel, kisha utakuwa hapo umetengeneza channel. Haina kazi, ni kitu ambacho kinaweza kikafanyika ndani ya dakika 5 kisha ukawa umemaliza. Lakini channel yako hakikisha kwamba umeweka picha ya profile, au pale kwenye profile yako unaweka picha inayohusiana na kitu ambacho unataka kukifanya.
Wengine wanawekaga mpaka picha zao, haina mbaya. Weka bana. Unaweza ukatumia Canva. Kuna kitu kimoja kinaitwa Canva. Hiyo ni website ni application ya kuedit picha na video. Hiyo Canva utaweka au utatumia kutengeneza bana kwenye picha. Kuna kitu kinaitwa bana kwa pale juu, hiyo nayo pia tutafundishana. Na hiyo utaiweka ili kuweza kutengeneza muonekano wa channel yako. Kisha unaweza ukaweka maelekezo au maelezo ya channel yako, hiyo inaitwa about section. Unaweza kuandika maelezo mafupi yanayohusu channel yako, hasa kile kitu ambacho unataka kwenda kukiwasilisha kwa watu. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, tengeneza maudhui yenye ubora. Ushachagua mada, ushatengeneza channel. Sasa inabidi ile mada yako uitengeneze sasa maudhui yake. Kwa mfano, kama mimi nitataka kutoa taarifa za habari, basi unaanza kutengeneza habari mbalimbali zenye ubora wa hali ya juu. Kama utatumia kamera, basi uwe unarekodi video zenye ubora kweli kweli na kamera nzuri ili kuweza kutengeneza utofauti na kuvutia watu. Kama utatoa taarifa za mitandaoni, kina Zuchu wamefanya nini, Diamond Platnumz, basi hakikisha unakuwa na taarifa za uhakika na bora kweli kweli kwa watu kuzisikia, ule umbea wa moto moto tunasema. Unaweza kutumia simu yenye kamera nzuri kama Samsung na iPhone kwa wale wenye nazo, na wengine ambao hauna unaweza siku hizi mpaka mtu unaweza ukakodisha au ukazima simu kaenda kutengeneza content kisha ukamaliza tena kwa muda mfupi. Au hata simu yako hiyo unaweza kufanyaje ukaitumia, lakini iwe inaendana na mada yako. Mada yako ikiwa ni ya kurekodi, basi jitahidi utafute simu ambayo ni nzuri ya kurekodi kwa kutumia kamera. Lakini kama ni ya kurekodi sauti, unaweza ukatumia tu hiyo hiyo ya hali ya chini. Rekodi pia kwenye mazingira yenye mwanga, na pia unaweza ukaziedit video zako kupitia app. Ziko nyingi sana za kueditia video zako ili kutoa vile vitu ambavyo huvitaki kwenye video zako. Kwa mfano unaweza kutumia CapCut, ukatumia video nyingi sana za kueditia, kwa mfano kama InShot pia unaweza ukatumia. Baada ya kuedit, unatakiwa sasa kuichukua ile maudhui yako au video yako kaipost au kaiupload kule kwenye nini? Kwenye channel yako. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze kitu kinaitwa thumbnails, ni ule muonekano, yani ule muonekano wa video yako, kwamba mtu kabla hajabonyeza video yako aone nini kabla hajaibonyeza. Sasa hiyo nayo unatakiwa itengeneze ikiwa ni ya kuvutia zaidi ili mvute mtu atumie, aweze kuitazama video yako. Na hatua ya nne, unaweza ukatumia SEO au Search Engine Optimization ambayo huwa inatolewa, hiyo tutajifunza pia, lakini kikubwa zaidi hii inafanya kazi ya kukusaidia wewe kutambua ni mada zipi ambazo zimekuwa zikifuatiliwa au zikitafutwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaweza ukazitumia hizo na ukatumia kuandika title ya zile taarifa zako utakazokuwa unaziweka pale au maudhui yako. Hizo ni hatua nne za kuanzisha kwa YouTube. Sasa njia ya malipo au ni jinsi gani watu wanaingiza malipo. Kwa mfano kama YouTube baada ya kuweka zile video zako zitakuwa zinapata watazamaji. Na YouTube pale kuna aina mbili, kuna YouTube video lakini pia kuna YouTube Shorts. YouTube video ni video zinazoanzia dakika 3 kwenda juu. Hizo ni video zile ndefu, lakini YouTube Short ni zile video fupi fupi za sekunde 59 mpaka sekunde 60. Sasa zile video unapokuwa unaziweka mtandaoni zinapata watazamaji kutokana na ubora wa video zako au kutokana na mada ulioichagua au kutokana na kitu ulichokipeleka pale mjini YouTube. Baada ya kupata wale watazamaji, kuna masharti kadhaa ambayo unatakiwa yatimize ili ufanyaje, ili uweze kulipwa. Sharti mojawapo ni kufikisha watu watakao subscribe kwenye channel yako wawe ni 1000, ambao ni ndani ya mwaka mmoja ufikishe 1000 subscribers, ambao inaweza kuwa ni nyepesi kutokana na wewe utakachokichagua. Na sharti la pili, jumla ya masaa watakayotumia watu kutizama video zako wawe wamesubscribe au hawajasubscribe yafike 4000. Ndio, ni kitu pia chepesi kutokana na mada ambayo utakuwa umeichagua, lakini kama umechagua kitu ambacho hakistahili basi inaweza ikawa ni ngumu sana kwako, lakini kila kitu kinahitaji consistency. Tunaposema uposti au uweke video, lazima uziweke mara kwa mara. Kuna mtu mwingine anaenda kufungua YouTube channel, video moja anaiweka leo, nyingine anaweka kesho, kesho kutwa. Hiyo inakuwa haipo kwenye consistency, kwamba unatakiwa uposti, tengeneza video tofauti tofauti mara nyingi. Yaani mtu anayeanza na anatakiwa aanze kwa juhudi kubwa kuliko mtu ambaye tayari amefika. Hilo linatambulika. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sasa baada ya kufikisha hayo masaa 4000 na subscribe 1000 ndani ya miezi 12, basi unaweza kuweka matangazo kwenye video zako, na hiyo ni process ambayo unabonyeza tu sehemu unaomba kufanyia hiyo monetization.
Mapato yanategemea watazamaji na aina ya matangazo. Waga wanaingiza hela nyingi sana. Wanaingiza hela nyingi sana kusema ukweli. Na ndio maana watu kama kina Clam Vevo sasa hivi akikwambia yeye ni bilionea ni kitu ambacho huwezi ukashangaa, kwa sababu wanaingiza pesa nzuri kweli kweli kupitia YouTube. YouTube inalipa hela nzuri kweli kweli. Ukiwavutia watu utapata kitu kikubwa sana, na watu kila siku wanajiajiri kupitia hii mitandao ya kijamii. Njia zingine ambazo wanaingiza pesa pia kuna affiliate marketing. Kwa mfano bidhaa za watu wengine unazisasisha pale kwenye nani yako, kwenye YouTube channel yako, unaingiza hela. Kuna sponsorships, brand pia zinaweza zikakulipa uchapishe kuhusu bidhaa zao. Kwa mfano duka fulani au bidhaa fulani wanataka uposti kwenye YouTube channel yako, wanakulipa ili uweze kufanya hivyo. Kuna Patreon, Ko-fi. Unaweza kwa Patreon ni kama hilo unawaomba tu mashabiki kwamba wakuunge mkono kwenye jambo fulani moja kwa moja kutokana na huduma yako, hiyo huaga sio sana. Lakini pia kuna merchandise ambayo unaweza ukauza bidhaa au jezi au kitu chochote kingine pale YouTube kisha ukapata fedha. Ni njia nyingi sana za kuingiza pesa pale na watu wanatajirika. Kwa hiyo ili sasa uweze kufanikiwa YouTube au kuweza kufanya vizuri YouTube, unatakiwa uwe na uhalisia. Watazamaji wengi huwa wanapenda maudhui ambayo yapo kwenye uhalisia wa maisha yao au yanahusiana na kitu ambacho kimetajwa na mada kuu. Kama ni mpira, basi maudhui yako yawe ni ya mpira na halisi, vitu halisi, sio uongo uongo. Pia unatakiwa uwe thabiti. Thabiti ni kuchapisha mara kwa mara, usio unachapisha mara moja kwa siku unakuja kurudia tena kesho kutwa, haiwezi kaa uko thabiti. Kwa mfano pia unaweza ukatengeneza mfumo wako tu wa uchapishaji kwamba mimi kwa siku labda nachapisha mara mbili au mara moja, kesho mara moja, mara moja, hivyo ukaenda hivyo kwa staili yako kama hiyo. Pia unaweza ukajihusisha. Kuna kitu kinaitwa kujihusisha. Kujihusisha ni ile kwamba anaye comment kwenye video yako na wewe una reply au unamjibu, unajibu kile ambacho anafanyaje, anakifanya, amekuuliza. Hakikisha unajihusisha, watu wanapenda sana yule mtu ambaye anasupport pale wanapokuwa na changamoto. Tumia Kiswahili pia kama unaweza, unaweza ukatumia lugha ya Kiswahili nzuri kabisa pale ambapo unakuwa unatengeneza content zako kwa yule ambaye ataweka sauti yake. Lakini pia jifunze na wengine au jifunze kwa wengine. Unaweza ukatazama YouTubers wengine au watu wengine wenye channel pia uone wanafanya fanya kwa style gani, ambapo hapo sasa unaweza ukapata idea na wewe ufanye maudhui yako kwa style gani. Zana za kukusaidia hasa hasa kwenye kuedit video zako ziwe bora zaidi au kutengeneza video zako ziwe nzuri, unaweza ukatumia CapCut kwa ajili ya kuedit, Canva, na hizi zote ni za bila malipo. Si ndio? Hizo ni zana za kukusaidia, CapCut pamoja na Canva. Mimi huwa natumia sometime na InShot, japokuwa inakuja na ile alama yao ya jina lao, lakini sio mbaya. Kitu kingine cha kukusaidia, unaweza ukatumia hiyo ni SEO, hiyo ni SEO ambayo inatumika. SEO nilitaja pale juu kwamba unatumia kutafuta ni vitu gani au mada gani ambao watu au ni maneno gani ambao watu wana search sana, wana search kwenye mitandao ya kijamii, wanatafuta sana. Kwa mfano jinsi ya kupika ugali, jinsi ya kuingiza pesa online, vitu kama hivyo. Kisha wewe utafanyaje? Utazitumia pale. Muziki kwenye video zako hakikisha unaweka background music. Kama unavyo, background music ni kama huu muziki unaosikia nyuma, lakini kuna sheria ya kutumia muziki kwenye hii mitandao ya kijamii. Kama muziki sio wa kwako, basi make sure umeuchukua kupitia huku kwenye mitandao ambao ni YouTube huku huku, ama either utengeneze beat lako unaweza ukalitumia. Lakini pia unaweza ukatumia YouTube Studio kwa ajili ya kufanyaje, kuchanganua yale maendeleo yako au analytics kwa ajili ya maendeleo yako. Lakini kwa kuhitimisha, nipende kusema tu kwamba YouTube ni njia ya kisasa ya kuweza kushare au kushiriki mawazo na mwisho wa siku kupata kipato. Wewe cha kufanya, anza kwa kuchagua niche au mada unayopenda, tengeneza maudhui yenye ubora na pia uwe thabiti kwa kuposti mara kwa mara. Na pia tumia zana za bure kama Canva na CapCut kwa ajili ya kueditia video zako. Lakini pia jihusishe na watazamaji wako bila kukata tamaa. Mafanikio huwa hayaji bila uvumilivu. Lakini kazi ya ziada, rekodi video fupi ya kujitambulisha leo na uipaishe au uipandishe kwenye YouTube, iwe kama hatua yako ya kwanza.
Hii ni moja kati ya video ya kwanza katika video nyingi ambazo zitakutoa kwenye sifuri mpaka kwenye utajiri. Usisahau subscribe, like na kushare. Video za YouTube na Facebook zinakuja, inayofuata itakuwa ni Facebook.